بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Amma baad, naendelea mlango unaobainisha haki zinazostahiki kupewa mume kutoka kwa mkewe. Wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke yoyote ambaye atafariki kwenye ndoa ya mumewe, wa zawjuha anha radin, hali ya kuwa mumewe amemridhia mke huyo, dakhalat aljanna, basi ameshaingia peponi. Allah wajalie wake zetu katika hao. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Muadh bin Jabal radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la tu'dhi imra'atun zawjaha fi dunya illa qalat zawjatuhu min al-hur al-'ain la tu'dhihi qatalaki llah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitotokezea mwanamke akawa anamuudhi mumewe hapa duniani na hali ya kuwa mume huyo ni mume wa kheri wa kuingia peponi, illa qalat zawjatuhu min alhur alain, isipokuwa wale wake zake katika mahur alain watakuwa wanasema na kumwapiza mwanamke huyo kwa kusema la tuudhihi qatalaki llah, usimuudhi huyo bwana, Allah subhanahu wa ta'ala akuangamize. Fa innama huwa indaki dakhilun, kwani huyu ni dakhilun, kwa maana ya kuwa ni mtu ambaye anapita njia tu kwako. Yushiku an yufariqaki ilaina, hakuna muda si mrefu ataondoka hapo na atakuja kwetu sisi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi nyingine amepokea bwana Usama anasema, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala arrijali min an-nisa. Anasema amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ma taraktu ba'di fitnatan, sijaacha fitna baada yangu mimi, hiya adarru, iliyokuwa ina madhara makubwa kwa wanaume, minan nisa, kama fitna ya wanawake. Muttafaqun alayhi. Takriban hiyo ndo hadithi ya mwisho kwenye mlango huu. Tusome kidogo mlango unaofuata, nao ni babu nafaqa ala aliyal. Mlango unazungumzia kuwapa matumizi watoto wako au ahli zako nyumbani. Qala Allahu taala, wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, na ni wajibu kwa yule mume ambaye amepata riziki ya watoto vile vile, na hata kama hakupata riziki ya watoto ni wajibu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, kuwapa riziki zao, yani kuwapa matumizi na kuwapa mavazi yanayostahikia, bilma'ruf, kwa wema. Na vile vile amesema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye surati Talaq, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, atoe yule ambaye mwenye uwezo kwa uwezo alompa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa man qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu riziki zake amempa ni kidogo, falyunfiq mimma atahu Allah, basi atoe hicho hicho alichopewa na Mwenyezi Mungu. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi illa kwa kile kiwango ambacho imepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo zote hizi zinahimiza katika umuhimu wa kuwashughulikia watu wa nyumbani, na ni moja katika sehemu ya kheri, ni wajibu wa kisheria, lakini vile vile ni sadaka. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, na chochote mtakachokitoa Allah subhanahu wa ta'ala ataleta mbadala wake na kheri yake. Ala kulli hali, Uislamu hamlazimishi mtu kiwango kikubwa wala haumlazimishi na kumkalifisha zaidi ya uwezo wake. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa hadithi hii ya Abu Huraira, dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqaba wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskinin wa dinarun anfaqtahu ala ahlika a'zamu ajran alladhi anfaqtahu ala ahlika, rawahu Muslim. Kama tulivyosema, yani kuwapa na kuwashughulikia watu wa nyumbani, mtu asijione kuwa bwana takuwa nimetoa pesa nimefanya hivi zote, bali ya kuwa ni wajibu na ni ungwana, lakini vile vile ni sadaka hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dinari moja utakayoitoa kwa ajili ya jihad fi sabilillah na dinari ile ambayo utakayoitoa kwa ajili ya kumkomboa mtu katika utumwa, Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, na dinar uliotoa sadaka ukampa mnyonge. Wa dinarun anfaqtahu ala ahlika, na dinar ambayo umeitoa kwa ajili ya kuwahudumia watu wako nyumbani. A'dhamuha ajran, iliyokuwa ina ujira mkubwa hapa. Basi mtu akiulizwa mbio mbio anaweza akasema fi sabilillah au anaweza akasema katika kumkomboa mtu kwenye utumwa, lakini anasema Mtume swalla sallam ni ile ambayo alladhi anfaqtahu ala ahlika, ni ile uliotoa kwa ajili ya kuwahudumia watoto wako au watu wako nyumbani. Rawahu Muslim. Wa an Abi Abdillahi wa yuqalu lahu Abi Abdirrahman Thauban bin Bujdud maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Vile vile hadithi nyingine ambayo ni riwaya nyingine, lakini ni mfano wa hiyo hadithi iliyotangulia. Afdalu dinarin yunfiquhu rajul, pesa iliyokuwa bora kabisa, dinari iliyokuwa bora atakayotoa mtu, dinarun yunfiquhu ala iyali, ni ile dinar aliyokuwa anatoa kwa ajili ya kuwahudumia watu wake nyumbani. Wa dinarun yunfiqu ala dabbatihi fi sabilillah, ikisha vile vile ni dinara atakayotoa mtu kwa ajili ya kumhudumia mnyama wake kwa ajili ya kupigana jihad fi sabilillah. Wa dinarun yunfiqu ala ashabihi fi sabilillah, au anayotoa kwa ajili ya wenziwe marafiki zake kuwasaidia katika jihad fi sabilillah. Kwa hiyo zote hizi tunapata kufahamu ya kuwa kuwahudumia watu wa nyumbani, basi tusikasiriki katika nafsi zetu, bali tufurahie kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndio sehemu moja ambayo tunapatia sadaka. Ni majukumu, lakini tunapatia sadaka na khairi ndani yake, na tunapata hata kukingiwa mali zetu na maafa na mengineyo. Kwa hiyo inshallah tujihimu kwenye haya mambo ya kheri, na ndio maana tukasema juzi, kwa kweli mke na watoto hawana lolote la kufanya la kuweza kumlipa baba mtu, kwa sababu yeye ndiye mhudumu wa kila aina na yeye ndiye aliyekuwa anabeba kheri zote, bali hata hiyo pepo ya mke inahesabiwa iko chini au iko kwenye ridha ya mumewe, na anapokosa radhi ya mumewe, kwa hiyo iko hatarini kuikosa hiyo pepo yenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi Rabbil alamin.